Yapo mageuzi mengi sana ambayo Mheshimiwa Rais anaendelea kuyafanya ambayo yanaiheshimisha Tanzania kwenye sanaa za Afrika na sanaa za dunia. Muda mfupi uliopita nimetoka hapa kukutana na wataalamu ambao watashiriki kwenye kujenga ukumbi mkubwa wa kisasa unaoitwa Arts and Sports Arena ambao nchi yetu Mheshimiwa Rais amesharidhia tufanye michoro, tupeleke gharama, tuweze kupata fedha za serikali au za namna nyingine yoyote kwa ajili ya kujenga sasa kumbi za kisasa na za ndani zitakazosaidia wasanii wa namna mbalimbali, wana utamaduni, wana michezo kucheza michezo ambayo inafanyika ndani na sio nje ambako wakati fulani inaathiriwa na mvua au jua. Kwa hiyo hiyo ni kubwa, ameshaliamua, ni mchango wake, na tunashukuru wenzetu Afrika nao wanaona kwamba Tanzania inafanya mambo makubwa. Mheshimiwa Rais alieleza azma, nia na malengo ya serikali ni kuzijenga kwa sasa, kwa kuanzia kubwa zile tutajenga Dar es Salaam na Dodoma, ndio malengo ya kwanza. Lakini kwa maana ya sisi kama wizara tunaandika mradi ambao utaangalia gharama za kujenga kumbi ndogo ndogo kama hizi karibu kila mkoa huko baadaye. Ukienda hapa nje tu ya uwanja wa Benjamin Mkapa pale mnaifahamu uwanja wa ndani wa Taifa ambao ni indoor, unaingia kati ya watu 600 mpaka 1000. Kumbi kama zile tayari nimewaagiza wataalamu wangu tuzitengeneze kwa mchoro kisasa, tuone gharama zake ni shingapi, kwa sababu wizara hii kwa sasa inakwenda kuchagiza sana. Moja ya nguzo kubwa ya wizara yetu ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa sasa ni kuwa na nguzo nyingi, lakini nguzo mojawapo kubwa ni kwenda kuwekeza kwenye miundombinu mbalimbali. Lakini kwenye kipindi hiki kifupi, Mheshimiwa Rais Mama Samia ameridhia Tanzania kurejesha na kuhuisha na kuanzisha kitu ambacho zamani kilikuwepo lakini kikafa, mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni. Ni mfuko muhimu sana huu kwa wasanii, wana utamaduni na wadau wengine, kwa sababu utasaidia mambo kama haya ya ujenzi wa miundombinu ya sanaa huko mbele, utasaidia kutoa mikopo kwenye mawazo watu walionayo. Vijana wengi wa Tanzania wanaajiriwa kwenye sekta ya sanaa, lakini wengi wana mawazo yanakosa support. Huu ni mfuko unaokuja sasa kuwa limbuko kwa wadau wa sekta za sanaa. Kwa sasa usiwe na wazo ukabaki umeliwaza tu. Kwa sasa kwa mfuko huu ambao Mama Samia ametoa kwa mara ya kwanza tumetengewa bilioni 1.5. Maana yake ni kwamba wadau wa sekta ya sanaa kwa sasa hawapaswi kubaki na mawazo vichwani. Kama ni mbunifu wa filamu, tengeneza skripti, unataka kwenda location, mfuko utatoa taratibu za kupata mkopo. Tunakwenda kuboresha pia kwa sasa ninavyozungumza na nyinyi, pamoja na huo uwanja, pamoja na huo mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, kwa mara ya kwanza sasa hivi tunakwenda kutoa baada ya muda mrefu kidogo kupita gawio kwa wasanii ambao kazi zao zinatumika kwa namna mbalimbali. Hii tunaita mirabaha. Wanakwenda kupata Desemba mwaka huu baada ya kusimama kama mwaka mmoja hivi. Hivi ninavyozungumza na nyie, COSOTA wako kwenye kazi ya kukusanya kila ambacho msanii amekifanyia kazi na kinatumika kwenye shughuli mbalimbali zinazoruhusiwa kisheria kukatwa, tunakwenda kuwakusanyia mirabaha yao, na kwa kweli cheki za kwanza baada ya muda mrefu zitatoka Desemba mwaka huu. Kwa hiyo tuna miezi mitatu ya kuendelea kukusanya, na kwa kweli hili linatokana na maagizo ya Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwa sasa kazi ya sanaa inakuwa ni ajira muhimu sana. Kwa hiyo utakuta mfuko wa sanaa na ile COSOTA vitashirikiana sana. Msanii anaweza kutumia fedha zake ambazo ziko COSOTA ambako anakatiwa, anakusanyiwa mirabaha yake kazi inavyotumika, anaweza kutumia hiyo certificate ya COSOTA kwenda kuchukua mkopo kwenye mfuko wa maendeleo ya sanaa na utamaduni, akafanya projekti yake, kazi ikaingia sokoni, ikaendelea kufanyiwa mauzo na masoko, huku hela inaingia COSOTA, huku analipa deni. Kwa hiyo hii ndiyo Tanzania kwa ujumla ya sanaa inayokuja. Lakini hatujaishia hapo. Kwenye tasnia za sanaa kuna changamoto za masoko. Changamoto za masoko tunazifanyia kazi kwa namna tofauti tofauti. Tunajua sasa hivi music, film, kuna ma Netflix, kuna streaming platform nyingi, watu wanauza mziki na kazi zao za filamu. Lakini serikali ya Tanzania pia sasa hivi inaendelea kukamilisha mfumo ambao pia serikali kwa upande wake itashirikiana na wadau kuweka platform ya online itakayouza kazi za filamu.
Itakayouza kazi za muziki, lakini hiyo platform itauza mpaka kazi za sanaa nyingine kama uchongaji, uchoraji. Kwa hiyo itakuwa ni platform kubwa inakuja, tunaendelea nayo na kazi. Hii yote ni juhudi za serikali ya awamu ya sita kuboresha eneo la sanaa. Kubwa kwa wasanii, waendelee kutimiza wajibu wao, wafanye kazi zao kwa ubunifu, kwa ubora unaotakiwa na kutimiza malengo ya walaji au wadau wao. Kama ni muziki uwe mzuri, kama ni filamu iwe nzuri, lakini kubwa la mwisho ni kuzingatia maadili. Jamii yetu ina maadili. Unaweza kutoa kazi nzuri haijafuata maadili ikaishia siku moja, siku ya pili imetrend imeisha. Ni muhimu sana kwenye kufanya kazi zetu za ubunifu huu, tufanye kwa kuzingatia maadili.